Majeshi ya Ukraine yamesema kuwa yamepiga hatua kubwa kwa siku ya jana katika kuukomboa mji wa Kherson baada ya vikosi vya Urusi kusema kwamba vinajiondoa kutoka kusini mwa mji. Vikosi hivyo vya Ukraine pia vinasema kwamba vimeukomboa mji wa Snihurivka uliopo kilomita 50 kaskazini mwa Kherson. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Ukraine imedai kusonga mbele zaidi kuelekea maeneo mawili ya karibu na Kherson, ikiwemo kusonga mbele pia kwa kilomita 7 katika baadhi ya maeneo. Urusi kwa upande wake inasema kwamba imeanza kuondoka katika mji huo ambao ulikuwa kitovu cha uvamizi wao, japo kwa wanasema zoezi hilo litaenda polepole. Tangazo la siku ya Jumatano wiki hii linaonekana kuwa kikwazo kikubwa kwa juhudi za vita vya Moscow dhidi ya Ukraine, ingawa maafisa wa Ukraine wamekuwa na mashaka wakionya kwamba ujanja huo unaweza kuwa mtego. Hata hivyo, hakujawa na ushahidi wa moja kwa moja wa kujiondoa kwa vikosi vya Urusi kwa kiwango kikubwa kutoka Kherson. Kamanda mkuu wa Ukraine Valery Zaluzhny amesema siku ya Alhamis kwamba hawezi kuthibitisha au kukataa kujiondoa kwa vikosi vya Urusi, lakini akasema majeshi yake yamepiga hatua kubwa. Baadhi ya picha za video zimewaonyesha wanajeshi wa Ukraine wakisalimiana na raia baada ya kuingia katika viunga vya mji wa Snihurivka. Kherson ilikuwa jimbo la kwanza kuangukia mikononi mwa Urusi baada ya uvamizi wa Februari 24 mwaka huu. Hadi kufikia mwishoni mwa mwezi Septemba, Kherson ilianza kutazamwa na Kremlin kama eneo lake kutokana na kile kilichoitwa kura ya maoni ambayo ilipingwa kimataifa kwamba hakuna uhalali wowote Urusi kulikalia eneo hilo.